Ndio utaona utofauti wa maji na mafuta. Harmonize kaimba ile ngoma kama ameimba yeye, unaona sauti inapanda, vocal inashuka, mavokali anapanda anashuka. Unajua zile mtu anaondoka, anashuka, anapeleka huko, anaondoka huko.
Comment kwamba Harmonize anatafuta upepo.
Hivyo kwa akili yako ukiangalia Vitamin Music na nyota muziki ipo kwa nani?
Hatuzungumzi nyota.
Nyota manake si ndio upepo unaozungumzia wewe?
Tunazungumzia Harmonize kuimba anamleta Diamond.
Hatuwezi kusafiria upepo. Mimi mwenyewe hapa star. Mimi mwenyewe star, mama yangu star. Wewe mwenyewe PTV hapo star. Au unajua swala hilo?
Mnyamwezi kabisa.
Yaani wewe PTV hapo ni star, tena star mkubwa mno kwa sababu kila msanii anakujua. Kwani Diamond hajui? Harmonize hajui? Alikiba hajui? Sasa unataka star gani tena?
Utasikia bwana meneja Dingano bila kumgusa Diamond huwezi kabisa.
Siwezi nini? Yaani kwamba mimi Diamond labda bila kumgusa ndo napata hela? Au?
Kama bila kumgusa Diamond huwezi kuwa star.
Sasa mimi niko na Harmonize. Naongea naye kwenye simu na washikaji wanajua hapa napiga naye kwenye simu. Tunaondoka huko tunaingia huku. Konde Gang tunaweza tunafanya mipango au sio bana? Tunafanya hivi tunafanya hivi. Sasa unataka mimi ni star mara ngapi? Kama niko na Harmonize. Yaani kitendo cha kuwa na Harmonize sio star. Wangapi wanawishi kuwa na yule mjomba? Hata picha tu chwa. Eti baba mwenyewe anapenda picha za sasa hivi mambo alivyokuwa na anavyovimba vimba. Kwa sababu Harmonize yule sio huyu. Mimi Diamond nyimbo zake ninazozipenda tano.
Diamond.
Ya kwanza nenda kamwambia. Kipindi hicho mimi Team Kiba. Nikasema baba rudi nyuma, sikiza nenda kamwambia. La pili.
Nenda kamwambie Sara, ndio Sara huyo.
La pili, sio bana? Nitarejea. Ndani kuna hawa mle. Sawa? Nitarejea, unalielewa?
Nitarejea. Ndio hiyo mambo hawa yuko ndani.
Sawa bana.
Mambo yupo kwenye majalala.
Tatu na goma lake moja inaitwa Sikomi. Sikomi. Mama sijui mwambie hivyo, mwambie hivyo, bonge la goma.
Mle mna Mobeto mle.
Sawa, sijui kama kuna Mobeto au kama kuna Wema Sepetu.
Ngoma 2016 hiyo.
Alafu kuna goma, sawa bana, linaitwa yeye moyo wangu. Wewe baba, ile ngoma ndo tunamjua Diamond ni nani.
Wema Sepetu ndani.
Alikamua, alivurugwa, au sawa bana. Ya tano, sawa bana. Ukilala lala salama, kumbatia mto wangu. Mwamba ameondoka kupiga kazi.
Mpatia picha yangu.
Anawaambia usimwambie bibi mkubwa mimi kama huko nafanya hivi, mimi ngoja kutafuta.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Bwana, mbele yako ni meneja Dingano kama unavyomuona mwamba akiwa amechili kweli kweli. Dingano maana yake ni akili nyingi, akili nyingi mpaka zinamwagika, au sio? Nimefika hapa nipige na story bwana. Kama unavyofahamu ni kwamba sasa hivi shughuli nzima za kampeni zinazidi kuendelea na zimepamba moto, na tunaona wasanii mbalimbali wanazidi kuperform, wanazidi kufanya vizuri kwenye majukwaa ya kampeni, na jambo ambalo lilishtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali siku ya jana ni kwamba mwanamuziki Harmonize aliamua kuimba wimbo wa Namleta wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Harmonize bwana aliimba wimbo huo huko kusini, yani pande za huko kusini, nyumbani kwao huko bwana, au sio? Sasa nikaona nizungumze na meneja Dingano. Je, ni sahihi mwanamuziki Harmonize kuimba wimbo Anamleta wa mwanamuziki Diamond Platnumz, ama ni kiki ama ni nini ambacho Harmonize alikuwa anakilenga hasa? Bwana, kama kawaida naona good eh?
Nabii mwanangu. Namshukuru Mungu. Kikubwa pumzi mambo anaenda.
Tumekutana.
Kwa mara ya pili tena niambie.
Watu wanasema kwamba wanapenda sana staili yako ya unyoaji. Hivi wananyoa sehemu gani?
Mimi nanyoa sauni moja inaitwa Clever Exact Barber Shop.
Clever.
Ipo Kigamboni hapo mtaa fulani hivi wa Big Stone. Zamani kulikuwa na baa moja kubwa sana inaitwa The Giant.
The Giant.
Wanaisoma Tanzania mzima.
Au sio?
Kiwanja kimoja kikali sana. Niambie.
Kwa hapo Clever ndo unanyoaga hapo.
Ndo nanyoaga pale mwanangu. Kwa washikaji zangu pale nini? Wanapiga hizi show.
Kwa staili kama shilingi ngapi hiyo?
Huu mnyoa nanyoa kwa 8,000.
8,000.
Nikiweka na viblaki black fulani hivyo hivyo kama 5,000 6,000 fulani naondoka hivi.
Mbona kaga wevu hapo juu?
Naweka wevu na kiblack. Ndio panang'ang'aa hivi fulani.
Hebu fanya inama kidogo watu waone.
Kama hivi.
Jamani, mmeona hicho?
Unatoa zote kama Dilima kipindi kile Brazil wa 9-1 hivi anapiga mashuti hapa na kula goli.
Sasa kibongo bongo wewe ndio unanyoa hivyo peke yako.
Peke yangu, hamna mtu mwingine. Na kama yupo basi ameniona midingano mtu mbadi. Na naweza nikampeleka jela.
Au sio?
Maana si brand yangu.
Ah.
Sasa naanzaje wewe unaanza kunyoa kama hivi?
Hiyo ndio icon yako.
Kwanza mpaka uje kunyoa kama hivyo, unajua akili zako nayo shatu kama mimi. Kwa mimi sio mtumishi wa serikali. Mimi mfanya biashara, kwa hiyo nafanya ninavyotaka mimi. Ningekuwa mtumishi wa serikali nisingeweza kunyoa hivyo.
Okay.
Wadogo zangu wapo kuna vitengo vitengo, lakini hawanyoi kama hivyo. Wananyoa tu za brush nini, mwingine anafuga fuga kama za kwako nini, kwa sababu wako kuna vitengo vyao vya kazi vya serikali.
Okay. Ah, hongera bwana.
Haina noma, niambie mwanangu.
Sawa. Bwana, jana mwanamuziki Harmonize aliimba wimbo anamleta huko kusini.
Lindi. Nyumbani pale. Nimezaliwa pale, kitovu changu kimezikiwa pale. Mshua na majengo kama pale kama manne hivi au matano pale. Mimi nimezaliwa pale, nimekulia pale. Yaani uniambie kitu kuhusu Lindi Wireless, ndio bana, Kariakoo au sio bana? Mikumbi kwa nani, kwa mke wa rais mstaafu Kikwete au sio bana? Mama nani, Mama Salma au sio bana? Mikumbi. Yaani kama hapa ananisikia anajua Yesu huyu mwanangu. Mikumbi ndo kwake. Au sio bana? Kuna bao la polisi au sio bana? Kuna pande pande kibao, tunajua zile. Yeah. Kuna Sabasaba au sio bana? Sabasaba ndo anauza mitumba. Yaani mitumba yote unajua wewe pale ndo mnada uko pale.
Ah, Lindi hiyo.
Na ukienda Wireless, ukienda mkoa, yani pale mkoa Lindi pale, kuna sehemu inaitwa mkoani, ndio juu kwamba sisi tumejenga huko, au sio bana? Huko ndo ofisi zote. Yes.
Ah.
Kwa hiyo jana kilikuwa kinanuka pale.
Okay.
Kati ya Mama Samia na Harmonize, wanaomba kula zetu.
Okay, sio bwana.
Inshallah, mambo yanaenda, niambie.
Ni sahihi alichokifanya Harmonize jana kuimba wimbo wa Diamond?
Yeah, of course ni sahihi. Kwani Diamond mara ngapi ameshaimba nyimbo za Harmonize?
Ah, lini bwana?
Ameshaimba, wewe tafuta show zake kibao tu anagonga makwangwalu nini fresh. Kwani si happen tu ile pale. Alafu ukiangalia ile goma kama la kisiasa kisiasa, unasoma, ndio maana akapita nalo. Alafu angalia sasa, ndio unajua kabisa Harmonize mtu mbaya. Ndio maana nimekuambia hivi, mwenye mziki wake Bongo Flava ni Harmonize. Ile nyimbo ni ya nani? Ya Diamond, si ndio?
Wimbo sio nyimbo.
Wimbo, si ndio bana? Ni wa nani?
Diamond.
Ndio utaona utofauti wa maji na mafuta. Harmonize kaimba ile ngoma kama ameimba yeye, unaona sauti inapanda, vocal inashuka, mavokali anapanda anashuka, unajua zile mtu anaondoka, anashuka, anapeleka huko, anaondoka huko. Nyimbo imeimbwa kiutu uzima alafu live. Hamna beat.
Alikuwa analenga nini?
Ah, sio analenga nini? Si ndio bana? Ni kama support tu kwanza kwa blaza wake, au sio bana? Na pili ni kama support kwa bi mkubwa, kwa sababu nyimbo inamlenga bi mkubwa. Sio mtu mwingine yeyote. Ni maana yake ni goma la kisiasa. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaliimba, sio mbaya. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize alichokifanya big up.
Okay.
Inaonyesha kabisa kwamba hatuna beef na mtu, ila wao ndio wanataka beef na sisi.
Comment kwamba Harmonize anatafuta upepo.
Hivyo kwa akili yako ukiangalia Vitamin Music na nyota muziki ipo kwa nani?
Hatuzungumzi nyota.
Nyota manake si ndio upepo unaozungumzia wewe?
Tunazungumzia Harmonize kuimba anamleta Diamond.
Hatuwezi kusafiria upepo. Nimeshakwambia muziki wa Harmonize, Rayvanny na Marioo na Mbosso sasa wanakuja full stop. Utaniambia nini? Yaani sisi tuimbe ile nyimbo tusafirie upepo. Wakati sisi tuna magoma ya albamu mzima tumemwimbia mama. Sasa inachosha sana, hebu kidogo ne brother tumwamshamsha kwa sababu mitandaoni huko unajua zile. Kwa hiyo sio kwa ubaya. Tumesupport Goma na tumemsupport mama kwa sababu nyimbo ni ya kisiasa. Sio kwamba ni Bongo Flava labda ameimbiwa mtu Bongo Flava, no. Washoda Harmonize anaimba nyimbo za Bongo Flava za Diamond.
Umezungumza kwamba
Alikiba mara ya mwisho maana aliimba nyimbo zote za wasanii. Aliimba nyimbo za Diamond, aliimba nyimbo za Harmonize, aliimba nyimbo za Mbosso, akaimba nyimbo za Rayvanny. Kwa ubaya alikuwa anatafuta pepo, si ndio? Hapo sijuzi mimi tunafanya kazi yani. Ina mandinga mapya, kila mtu nampa bonge la goma, bonge la hiti.
na mandinga mapya.
Na akapiga zile ngoma zao. Ni moja ya support legend, sio kwa ubaya. Kwa hiyo Harmonize kupiga ile goma jana na sio kwa ubaya. Nimekuambia ni moja ya support na ni haki
Sasa ngoja kwanza, support gani pale Harmonize alitoa?
kwa mama. Kwani ngoma sina mwimbi wa mama yule? Tumlete rais au tumlete Harmonize pale au tumlete Alikiba pale. Ile goma tunazungumzia tumlete rais, si ndio bana? Kwa hiyo Mama Samia, goma la Mama Samia. Kwa hiyo hata Marioo akitaka kuimba naimba. Kwa sababu ni goma la Mama Samia, sio goma la waziri wala goma la mbunge, hapana. La Mama Samia tunamsupport. Na sio kwa ubaya au kuna shida hapo?
Ngoja, kwa hiyo Harmonize kuimba ule wimbo wanamleta wa Diamond, point nyingi zinaenda kwa nani?
Kwa mama.
Kwa hiyo Harmonize alikuwa anaumuodoa wimbo wa Diamond.
Yes, alikuwa anamodoa kupitia mama pale. Kwani kwa Ngwaru alimodoa? Akapigwa nani? John mama. Nani John? Ah, kwa Ngwaru yule sio bana, amekuja kupigwa bi mkubwa. Au sio bana? Na nini ile ngoma nini inaitwa ile? Chicha Konde ile. Kaimbiwa bi mkubwa. Kwa hiyo sio kwa ubaya. Kwangu mimi sio kwa ubaya. Goma la bi mkubwa.
Sio Harmonize upepo umeisha kama inavyoonekana.
Wawe sio kweli. Harmonize upepo umeisha. Hebu sikiza kidedea hiyo. Mtandaoni kuna amani huko?
Watu wanataka kucheza challenge mpaka wavue nguo zote, wabaki wao tu. Mwisho wa siku ndio hivyo tu, baraza tutawafungia. Lakini challenge za mitandaoni kwa sometime inakuwa hatari. Unaona kabisa vitu yani vitu vile watu walivyovurugwa. Unaona nyambali tusafiri upepo wa mtu wakati kidedea kenye upepo tosha.
Kuna mwamba mmoja anaitwa Juma alicomment akasema kwamba Harmonize umeshindwa kuimba wimbo wa muhusika na mleta, sauti yako imekauka sana. Unaharibu wimbo wa mshikaji Big.
Sasa shabiki unamkataza. Simu ya kwake, bando la kwake, wote mambo afanye nini? Ana haki ya kufanya hivyo. Ni moja ya maoni yake, au sio bana? Na kila siku tunaongea kwamba comment, maneno, matusi, si ndio bana? Ni moja ya kuamshana pale ulipolala. Na ukiona mtu amekutukana, tayari sindano imeingia kwenye mshono.
Okay. Kwani kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz na mwanamuziki Harmonize wakiimba live huu wimbo wa Namleta, yupi anaua zaidi?
Sio wimbo namleta. Yaani kitendo cha kuimba live nyimbo yoyote anakalishwa Diamond. Diamond mwenyewe anakuambia kabisa mimi sio mkali wa live, ila mimi nakanyaga kama kawaida yangu.
We.
Na nyimbo zangu ukisikiliza usivyosikiliza, mimi nakanyaga kama kawaida yangu na ngoma zinaondoka. Sawa bana. Ucomment usicomment, mimi siendi kwenye comment na mimi sio mpenzi wa kwenda kwenye comment kwa sababu kwenye comment ukienda unaweza kukatika moyo, watu wanatukana sana huko. Kwa hiyo mwenyewe anakuambia anafumba, anavaa miwani kama hiyo. Diamond mwenyewe anakuambia haingii kwenye comment za YouTube wala Boomplay wala Spotify, sehemu zozote angalie. Wewe shabiki ndio utamkumbusha amefanya nini kule. Umesoma sijui.
Unahisi Diamond amegundua nini baada ya Harmonize kuimba huu wimbo?
Amegundua kwamba mdogo wangu ananipenda, au sio bana? Na tuko love. Yaani tuko pamoja na hamna kitu chochote kinachoendelea. Unajua sisi ambao tuko deep ndio tunaelewa nini kinachoendelea. Ila wewe acha kwanza mtandao tuchachue chachue, kwa sababu bila kuchachuka chachuka mtandao mambo hayaendi, na hata wale bila kuchachuliwa chachuliwa hawaendi. Unajua zile aliyelala unamwamsha. Ule muamsha unamwambia nenda kafanye kazi. Ushansoma sijui? Yes, iko hivyo.
Kwa hiyo zile comment kwamba bwana Harmonize bila kumgusa Big atoboi huyu haendi popote, zile comment unazungumziaje?
Comment ya kusema kwamba bila kumgusa Big Boy amemgusa lini?
Kama hizo kugusa nyimbo,
Jana amepiga ngoma ya Mama Samia. Sio ngoma ya Bongo Flava. Sio piano lile. Sawa bana. Sio Kiarabu kile. Sawa bana. Ile ngoma matamshi yote ya mle ndani ni kumsifia Mama Samia. Sawa bana.
utasikia bwana meneja Dingano bila kumgusa Diamond huwezi kabisa.
Siwezi nini? Yaani kwamba mimi Diamond labda bila kumgusa ndo napata hela? Au?
Kama bila kumgusa Diamond huwezi kuwa star.
Mimi hapa star. Ni star mara ngapi sasa?
Kwa hiyo wewe ni star.
Muda.
Ustar gani?
Ustar gani? Ukitaka kuja mimi star nenda mitandaoni huko. Sasa mimi niko na Harmonize. Naongea naye kwenye simu na washikaji wanajua hapa napiga naye kwenye simu. Tunaondoka huko tunaingia huku. Konde Gang tunaweza tunafanya mipango au sio bana? Tunafanya hivi tunafanya hivi. Sasa unataka mimi ni star mara ngapi? Kama niko na Harmonize. Yaani kitendo cha kuwa na Harmonize sio star. Wangapi wanawishi kuwa na yule mjomba? Hata picha tu chwa. Eti baba mwenyewe anapenda picha za sasa hivi mwamba alivyokuwa na anavyovimba vimba. Kwa sababu Harmonize yule sio huyu.
Baba anaingiliaje hapo?
Yesu aliniambia meneja gani? Una picha, una nini, una nini? Wewe umepanda jet. Alafu unakula nini sigagamaga sijui nini mara mawaini mle ndani mara yaani machafu machafu machafuko. Private jet sio ndege. Sasa unaniambiaje mimi sio staff niko na Harmonize? Au nipige simu hapa sasa hivi Harmonize apokee. Alafu ndo mjue mimi star, ndio? Ni vipi bwana? Mimi mwenyewe star hapa. Mwenyewe sijui.
Sasa meneja gani wewe?
Yaani mimi mwenyewe star kabla sijakutana na wewe mimi ni star. Yaani mimi star toka tumboni mwa mama yangu. Unaelewa sijui? Ustar maana yake usimiliki vibukubuku na vitu vitu fulani amazing. Mimi star, mimi nalimisha mashambani huko na eka zaidi ya 15 na wafanyakazi zaidi ya 20. Mimi si star.
Wewe ndio star.
Eka zaidi ya 15 na wafanyakazi 20. Ushansoma? Na ninawalisha mimi na kila kitu mimi na ninawalipa mimi. Mimi sio star. Au star gani wanaotaka wao? Tena ikibidi nikiondoka hapa tuondoka wote. Takuwekea nini bajeti yako kama 300,000 au 200,000. Twende tukaonyeshe wanaume tunafanya kitu gani mjini hapa. Umeelewa sio? Wewe watu wa vimbe vimbe na vitizi vyao hivi vikamera vikamera vyao. Sisi tunaenda kwa tunapiga mshindi tu pap mara moja tu. Tunarudi hapa tunatamba. Sawa. Sisi tunatafuta hela kila siku. Sio mpaka fulani fulani a. Kosa huko unapita huko, unapita huko, unapita huko, unapita huko, unapita huko, unapita huko, unapita huko. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi mwenyewe hapa star. Mimi mwenyewe star, mama yangu star. Wewe mwenyewe PTV hapo star. Au unajua swala hilo?
Mnyamwezi kabisa.
Yaani wewe PTV hapo ni star, tena star mkubwa mno kwa sababu kila msanii anakujua. Kila tukimzungumzia msanii hapo unaona chini pana ile ameangalia. Au amewatch kidogo ameona ametoka. Na uzuri wake ukibocha tu nya yushaingia tayari. Au sio? Yeah, kwa hiyo wewe mwenyewe hapo star, mimi mwenyewe hapa star. Hii PTV ni star. Kwani Diamond hajui?
Harmonize hajui. Alikiba hajui. Sasa unataka ustaa gani tena?
Mbona Rayvanny hujamtaja familia kabisa?
Na Rayvanny hajui. Tena Rayvanny ndo familia yako kabisa, anakupigia dima njingo. Sasa unataka ustaa gani tena? Anakupigia simu, unaokota, unataka ustaa gani? Au unataka watu wakujua? Sisi wengine sisi au sio bana, hatutaki ustaa huo. Sawa? Hatutaki ustaa huo. Mwingine anamiliki gari muda wote anapiga picha. Eti mtu amenunua gari, alhamdulillah. Kwa hiyo Mungu unamwomba wewe. Kwa hiyo Mungu unamuomba ukinunua gari. Wewe kila siku Mungu muombe, si ndio?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Alhamdulillah. Sawa, shukuru kila siku. Yaani Mungu anatakiwa kila siku ashukuriwe. Upate, usipate, usimiliki nini, usipate nini. Lakini kuna wahuni, si ndio bwana? Mungu anamjua kwenye shida.
Wahuni.
Wako wengi sana. Sasa wewe utakuwa star. Kama Mungu tu mwenyewe mjui. Unalala umuombe Mungu, unaamka umuombe Mungu, wewe utakuwa star. Lazima uishi maisha ya kimaskini. Unalala usiku humwombe Mungu. Unaamka asubuhi humwombe Mungu. Wewe ni mtu wa kuzini, maklabu, unachukua wanawake za watu, unaharibu watoto wa watu, huwezi kufanikiwa kwenye maisha haya. Ndio maana kina tumetulia tu, tunafanya maisha yetu mdogo mdogo. Ngono zembe tumeweka pembeni. Akili zetu zote ni kilimo. Mimi kilimo ndio kinanipa hela, basi kuficha.
Wewe.
Hapa mjini babu, magari tu haya magari yote naona magorofa yote ni vilimo. Matajiri wote hawa, hamna mshahara bro ambayo unaweza ukajenga nyumba. Hamna mshahara bro ambayo unaweza ukaendesha familia ikasoma shule mzuri. Hamna mshahara unaweza kununua gari. Labda ukakopa serikalini, labda watumishi wa serikali ndio wanakopa. Haya, wewe ndio ukopa wapi? Kwa lazima uwekeze, upambane. Sawa, kuna mikopo ya magari hadi kwa wafanyabiashara, lakini huo mkopo lazima uwekeze kidogo. Na kama gari ya milioni 10, uweke milioni 5, au sio bana? Ndio unamaliza mdogo mdogo, si ndio? Yes, kwa hiyo wengine sisi akili zetu zote tumeziweka shamba. Hapa mjini hapa tunakuja kutanua, tuna mambo mengine yanaendelea.
Okay, labda kwa kumalizia. Labda Diamond. Diamond ukimwangalia ama ukimchunguza mara mbili mara tatu, unahisi huwa anapenda ngoma ipi ya mwanamuziki Harmonize?
Kwangwaru
Ndio anayekubali hiyo.
anikubali Kwangwaru na ile wote ambaye ndani mle video vixen alikuwa yule dada yule Mutakali Simba sijui yule.
Karen Simba.
Karen Simba. Yes. Kuna magoma mengi anayakubali mpaka kesho. Hasa kama rais mwenyewe alikubali mpaka kesho, wewe nani?
Kwa hiyo hizo ndo ngoma ambazo Diamond
Nyingi anazipenda. Hata Baba Levo sana nakwambia katika ngoma mimi za Harmonize ambazo nazipenda mpaka sasa hivi, si ndio bana? Ni goma lake la nini lile? Huu muziki na uweza. Kija kufanya ticha Konde. Baba Levo anakuambia bonge la goma, nalipenda sana. Ndio piano bora kwa Tanzania mwenyewe anakuambia. Sio kwa ubaya, kwa sababu unajua mimi Diamond nyimbo zake ninazozipenda tano.
Diamond.
Ya kwanza nenda kamwambia. Kipindi hicho mimi Team Kiba. Nikasema baba rudi nyuma, sikiza, nenda kamwambia. La pili.
Nenda kamwambie Sara, ndio Sara huyo.
La pili, si ndio bana? Nitarejea. Ndani kuna hawa mle. Sawa? Nitarejea, unalielewa?
Nitarejea. Ndio hiyo mambo, Hawa yuko ndani.
Sawa bana.
Mambo yupo kwenye majalala.
Tatu na goma lake moja inaitwa Sikomi. Sikomi. Mama sijui mwambie hivyo, mwambie hivyo, bonge la goma.
Mle mna Mobeto mle.
Sawa, sijui kama kuna Mobeto au kama kuna Wema Sepetu.
Ngoma 2016 hiyo.
Alafu kuna goma, sawa bana, linaitwa Yeye Moyo Wangu. Wewe baba, ile ngoma ndo tunamjua Diamond ni nani.
Wema Sepetu ndani.
Alikamua, alivurugwa, au sawa bana. Ya tano, sawa bana. Ukilala lala salama, kumbatia mto wangu. Mwamba ameondoka kupiga kazi.
Patia picha yangu.
Anawaambia usimwambie bibi mkubwa mimi kama huko nafanya hivi, mimi ngoja kutafuta.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.